Maonyesho ya utalii ya Karibu Kili Fair yanaendelea jijini Arusha, huku wadau mbalimbali wakishauri kufanyika kwa maonyesho mengi zaidi kama hayo ili kuifanya jamii ifahamu yaliyopo katika sekta hiyo.
Maonesho ya Karibu Kili Fair, maonesho makubwa kabisa ya utalii, na leo watu wameongezeka ukilinganisha na siku ya jana. Wadau wanazidi kuona manufaa ya maonesho haya, lakini kama unavyotizama huku nyuma yangu kuna ile balloon ambalo watu wanapanda, wanaweza kupata hata utalii wa hapa hapa ndani, na pia wanapanda wanashuka. Ni mambo ambayo yanafurahisha kweli kweli. Lakini pia tumepata baadhi ya wadau ambao tumezungumza nao juu ya mambo haya ya utalii. Haje.
Yana mvuto mkubwa sana. Kuanzia wakati tunaingia tulikuwa tumeshangazwa kwa kweli. Ni makubwa, mabanda ni mengi, magari ni mengi, wadau wote wa tourism wako hapa. Kwa mtu ambaye anafikiria kuwa na kufanya kazi au kuwa na mahusiano na sekta yote ile ya tourism, ni bora angefika hapa kwa kweli, kwa sababu
Na kuwa hapa Kili ina impact kubwa sana kwenye tourism kwa sababu inaleta watu wote kushuhudia na kuleta mazingara yani kwa pamoja nzuri.
Kuweza kuonana na wenzetu wanaotoka Kenya, Rwanda, Burundi na Ethiopia kuja kutuona na sisi tuweze kuexchange biashara na pia kuweza kuuza mlima na safari na property zetu.
Maonesho haya yanaendelea mpaka siku ya kesho ndio yatakapofungwa rasmi kwenye viwanja vya TGT Arusha. Nikiripoti kutoka Arusha, Sebastian Koloa wa ITV.